Shalom, shalom. Jina langu naitwa ni Profesa Wile na tunaangalia neno la Bwana kutoka kwenye kitabu barua ya Paulo kwa Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia. Imani basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Soma Biblia yako, fuatilia mafundisho ambayo yako hai, ili uweze kukua, ili uweze kusonga mbele, ili uweze kuongezeka kiwango chako. Kwa nini nasema ili uweze kukua? Paulo anasema tunakuwa na kuongezeka, imani iongezeke, mkue katika imani mpaka mfikie hekima na kimo, hekima na kimo, hekima na kimo, kuongezeka kwa imani, imani iweze kukua ili tuweze kuona ile kusudio la Mungu ambao ameliweka juu ya maisha yetu. Lakini Paulo kama tulivyosoma Warumi 10:17 anawaambia basi imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Imani huja kwa kusikia vile ambavyo umesikia neno la Bwana, matendo yake, shuhuda, vile Mungu ambavyo ametenda, vile Mungu ambavyo anajifunua. Imani huja kwa kusikia. Imani inaongezeka kwa sababu tumesikia habari zake. Nampenda mtu mmoja Gideon anasema wapi Bwana, yako wapi matendo yako tuliohadithiwa na baba zetu, tulioambiwa na baba zetu, ya kwamba ulikausha bahari ya Shamu, ya kwamba uliwapiga Wamisri wakafa, Israeli wakabahari kapasuka wakavuka, umewalisha jangwani, matendo yako makuu, umewapigania dhidi ya maadui njiani. Yako wapi matendo yako? Yapo wapi matendo tuliohadithiwa, alisikia? Kwa Gideon akawa na imani ndani ya moyo wake juu ya kumwamini Mungu. Anaona yale matendo lakini hayaoni, anasema yako wapi? Ana hoja. Isaya anasema leteni hoja zenye nguvu. Isaya anasema leteni hoja zenye nguvu, ili imani iweze kufikia hatua, imani ambayo haiwezi kabounce, imani ambayo inaweza ikabeba kile kitu ambacho Mungu ameweka juu yako, imani ambayo inaweza ikasimama. Mauti imesimama, ina imani ambayo inapita juu kwenye mauti, na imani ambayo inapita kwenye sadaka za kiganga na kichawi, ambayo ni imani ambayo inavunja kuta za umasikini, kuta za magonjwa, kuta za laana, kuta za kutokustawi, kuta za uharibifu ambao zimeachiliwa na nguvu za giza. Imani ambayo inaweza ikavunja kuta za ukoo wa kwenu, kuta za kiganga. Imani ambayo iko thabiti, ambayo inaweza ikavunja kuta kwenye barozi yako, kwenye mtaa wako, kwenye eneo la kwako, kwenye kabila lako, ili uweze kuvuka kwenye eneo ambalo unaishi. Kuta ambayo, imani ambayo inaweza ikavunja hizo kuta za Yeriko. Paulo anawaambia hawa ndugu, basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ukiona mtu ana imani yoyote amesikia. Kuna mahali pengine ukialikwa, unajua hii imani ni fake, hautaki kwenda, haitaki kuifuatilia. Nini? Imani chanzo chake ni kusikia. Ukiona mtu anafanya kitu, maanake amesikia, ameambiwa, ameshuhudiwa. Chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Uwe ni imani ambayo iko thabiti, imani ambayo ni sahihi, imani ambayo inampendeza Mungu. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, imani yako ni safi kutoka kwa bibi yako na kwa mama yako iliyo safi, imani ambayo haijachafuliwa, imani ambayo iko thabiti, imani ambayo inaongea habari za Mungu, imani ambayo mtu ambaye anaishi maisha ya kujikana ana ushuhuda. Haleluya! Sikate tamaa binti, sikate tamaa mama, sikate tamaa kijana, sikate tamaa mtumishi wa Bwana. Umelia kwa muda mrefu, umekwama. Don't cry. Umelia kwa muda mrefu, moyo wako umekata tamaa. Bwana ndiye anayekuisha, akuishe tena kwa upya. Ukisoma ile Zaburi 38 mstari wa 22 anasema Bwana fanya haraka unisaidie, na Bwana fanye hima akusaidie, Bwana akutetee, neema yake ikubebe, Bwana akusaidie, akuvushe. Haleluya! Napenda Yusufu anasema siwezi nikauza, siwezi nikatenda dhambi, nitamkoseje Mungu? Nawezaje kutenda dhambi na Mungu nikamkosa? Tunataka vijana kama kina Yusufu ambao wanakimbia zinaa. Tunataka mabinti kama wasimame kwenye zamu zao, wasimame kwenye zamu zao, wameokoka, wanaishi maisha safi, wanaishi maisha ya ushuhuda. Oh, wako wapi mabinti ambao wanajua kusimama kwa zamu zao?
Wako wapi vijana ambao wanasimama kwenye zamu zao, wanasimama kwenye zamu zao, wanasimama kwenye zamu zao? Oh, wako wapi? Wako wapi? Bwana anatafuta mabinti kama hao, vijana kama hao, wababa kama hao ambao waweze kusimama kwenye zamu zao katikati ya majaribu, bado waweza kusimama katika roho na kweli, katikati ya tabu na shida, wakisema wewe ni Bwana na utabaki kuwa Mungu. Shalom, shalom. Endelea kufuatilia kwenye akaunti zetu social media, Facebook Wire Ministry, na tuko live muda huu, na Instagram Nguvu ya Msalaba wa Yesu, YouTube Nguvu ya Msalaba wa Yesu, TikTok Nguvu ya Msalaba wa Yesu, na tuna anwani kwenye website ambayo ni www.wireministry.com. Lakini tunahubiri kila Jumanne kuanzia saa 2 Radio Ushindi FM iko ndani ya jiji la Mbeya ni 98.5. Redio hii inasikika sehemu kubwa ya nchi ya Tanzania. Tunaendesha kipindi kinaitwa Nguvu ya Msalaba wa Yesu Kristo, ni kipindi cha ishara na miujiza. Shalom, shalom, Mungu akubariki. Kumbuka, imani huja kwa kusikia. Chukua hatua, jikane, iambie nafsi yako kwamba nisizame, Bwana nisaidia, na Bwana utaona akikutokea, Bwana akikuvusha. Ni maombi yangu kwamba mahali ambapo unapita Bwana akutetee, Bwana afanye njia, Bwana ajitwalie utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.